Nipo na mbunge Venant Protas kutoka Igalula, Tabora, na yeye ni miongoni mwa wajumbe ambao wametoka kwenye mkutano huu. Mkutano wa Chama cha Mapinduzi umepata fursa ya kujadili utekelezaji wa ilani ya CCM pia mbali na uchaguzi. Kwanza mnazungumziaje fursa ya kujadili jinsi ambavyo chama kimetekeleza ilani ya uchaguzi kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita?
Kwanza tumekuja hapa kama sisi viongozi ambao tuliopewa dhamana ya kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambayo kwa nafasi yangu mimi ni mbunge wa jimbo la Igalula lililoko katika mkoa wa Tabora. Na waziri mkuu ambaye ni msimamizi wa serikali amekuja kuiwakilisha utekelezaji wa ilani, na kilichowasilishwa katika mkutano mkuu huu yale yote yaliyofanyika katika maeneo yetu. Mimi nikiri wazi yaliyosomwa pale ni kweli yamefanyika, hasa katika wananchi wangu wa jimbo la Igalula. Sisi kama viongozi ambao tulipewa dhamana ya kuja kuwasemea wananchi wa jimbo la Igalula, tulikuja kulia kwenye serikali, na serikali ya awamu ya sita kweli imeshusha neema kwa wananchi wake. Nikizungumzia katika mambo machache ambayo yaliyofanyika katika jimbo langu tu la Igalula, miradi mingi imekwenda, na katika historia tangu historia ianze, jimbo la Igalula limepokea fedha nyingi sana kwa kipindi hichi cha miaka miwili. Kwa mfano awamu zilizopita kwa miaka mitano walikuwa wanapokea zaidi ya bilioni 1, haizifiki zaidi ya bilioni 1. Lakini kwa kipindi cha miaka miwili nimekwisha pokea zaidi ya bilioni 60 katika jimbo la Igalula. Sasa ni zaidi ya bajeti asilimia 10,000. Kwa hiyo ni mshangazo mkubwa, na wananchi kila kijiji sasa hivi kule mambo yanaendelea na mambo yanafanyika.
Kasi ya ujenzi wa reli ya kisasa ambayo pia inatakiwa kufika mpaka Tabora. Nyinyi dalili mnazionaje huko katika utekelezaji wa jambo hili ambao ni mradi mkubwa sana wa kimkakati?
Mradi huu unakwenda. Kwa mfano reli ambayo mkataba ulisainiwa na Mheshimiwa Rais ya kutoka Makutopora kuja Tabora, 70% unapita katika jimbo la Igalula. Na sasa hivi wakandarasi wako site na utekelezaji wake umeanza na umeshaanza kufanyika. Na jana katika taarifa ambayo leo imesomwa na Waziri Mkuu inaonyesha mradi wa reli wa Makutopora Tabora umekwisha kamilika kwa asilimia 1.97, ambayo tunakwenda 2% kwa sababu zile hatua za awali zote ambazo za kumkabidhi site mkandarasi, kuwapa elimu, kuwashirikisha wananchi kuwa mradi unapita, zimekwisha kamilika zote. Kwa hiyo saizi wananchi wako tayari kuwapa ushirikiano watu wa SGR na TRC kuweza kupokea mradi, na sisi kama viongozi tumekwisha wapa elimu nini kitakachofanyika na mazuri gani ambayo yatapatikana baada ya reli kukamilika.
Asante sana Mheshimiwa Vincent, na sisi tuwatakie kila laheri kwenye kufuatilia utekelezaji wa miradi hii kwa ajili ya wananchi.
Nakushukuru sana.